Kwa wingi walijitokeza kama walivyotakiwa na kinara wa ODM Raila Odinga ili kushiriki maandamano katika jiji la Nairobi.
Tumeona bei ya unga imeenda juu, bei ya sukari iko juu. Mimi ni mwanafunzi. Pesa yenye nilitoka nayo nyumbani la semester kama bado Uhuru alikuwa president, na pesa yenye nilitoka nayo hii semester ni the same. Lakini semester nishaishiwa. Sasa hii niko njaa. Na sasa bado tumekuja kupiga maandamano lakini kwa amani. Hatujarusha mawe, hatujafanya chochote, lakini tunafuatwa. Tuko na haki ya kuandamana.
Hata hivyo, maelfu ya wafuasi wake wote kote nchini walikumbana na hali ngumu, kwani tangu kutangazwa kuwa maandamano ya leo sio rasmi, maafisa wa polisi waliwakabili vibaya waliofika kushiriki maandamano.
Hii maandamano kufikia saizi nakuwaga nishatengeneza kama 3,000, lakini saizi vile tunaongea niko na 50 bob. Ni 50 nimebeba tangu asubuhi, nilikuja hapa saa 1. So imeni affect kwa sababu sina pesa saizi kufikia saizi, na bills ndo hizo nafaa kulipa bills zinaningoja. So imeniathiri kabisa.
Makabiliano baina ya maafisa wa usalama na raia yakisitisha shughuli nzima kwa wafanya biashara waliolazimika kufunga maduka yao kwa hofu ya kuporwa, huku polisi wakiwa na mchezo wa paka na panya wa kuwatawanya waandamanaji.
Mimi sijaandamana kwa sababu unajua kuandamana ni kwa heri ya mtu. So mimi nimeona na support, but sijaona mimi niende kwa street niandamane. Kwa maana si kila watu wanaandamana. Kuna wale wanaandamana na wanajitoa, kuna wale wanakaa nyumbani na wana support. So mimi labda ni wale wako kwa ofisi na wana support.
Kama hii maandamano italeta mageuzi kwa ile bei ya chakula na vingine maisha yetu hapa Kenya ni vyema, lakini wajua, ukiona kwa sasa wale polisi wameanza kurusha vitoa machozi, waona. So wapata wale wananchi wa kawaida wengine angalau wanasherekea, wanapata nguvu kwa zile kurushiwa ile vitoa machozi. Unapata kila mara kuna wengine wanataka hiyo vita ndio waendelee.
Lengo kuu la maandamano hayo ni kushinikiza serikali kubadili hali ya maisha za kiuchumi na kisiasa inayokumba taifa la Kenya. Wadadisi wa masuala ya kisiasa wakisema serikali isipofanya mazungumzo huenda maandamano haya yakawa ya kihistoria, kwani sio tu Kenya bali mataifa mengi yameshiriki maandamano barani Africa.
Vile hizi maandamano zinaongezeka, wale ambao wametoka nchi za kigeni ambao wameweka rasilimali wao hapa watazitoa. Wakishazitoa tutakuwa na shida sana. Kumbuka kwamba sisi hatuna bidhaa ambao tunapeleka nje ambao inatupatia dollars. Reserve yetu ya dollars itarudi chini sana, na kama reserve yetu ya dollars ikirudi chini, hii uchumi haitakuwa nzuri sana.
Kiongozi wa upinzani Raila Odinga akiwa na waandamanaji wanaopinga kupanda kwa gharama ya maisha walikabiliwa na maafisa wa usalama nje ya hoteli ya Serena, polisi wakirusha vitoa machozi kwa msafara wa magari yaliyokuwa yamembeba Raila na wanasiasa wengine. Mapema asubuhi, maafisa wa polisi waliwakamata viongozi wachache katika mrengo wa Azimio na baadhi ya viongozi wengine. Kiongozi wa walio wachache katika bunge la kitaifa Opiyo Wandayi na mwenzake katika seneti ni miongoni mwa baadhi ya wabunge wa shirika wa Azimio waliokamatwa kwa kuongoza maandamano katikati mwa jiji. Kiongozi wa upinzani Raila Odinga, ambaye alishindwa kwa kura chache katika uchaguzi wa urais mwaka jana dhidi ya Rais William Ruto, ameshikilia kuwa maandamano ya kuishinikiza serikali ya Kenya itaendelea kila Jumatatu hadi pale serikali itakapokabili gharama ya maisha.
Hivi ndivyo hali ilivyo katikati mwa jiji la Nairobi. Maafisa wa usalama na waandamanaji wanakabiliana vikali, maafisa wakijaribu kuwatawanya waandamanaji waliofika katikati mwa jiji la Nairobi kuishinikiza serikali ya Kenya kupunguza gharama ya maisha na vile vile kuangazia tume ya uchaguzi ya IEBC ambao mchakato wake wa kuwachagua unaendelea. Jina langu ni Huba Abdi nikiwa Nairobi.
Huba, pole, nimeona umekuwa na shughuli kubwa sana na karibu kwenye Skype kutoka Nairobi. Katika Kaunti 45 za Kenya ni baadhi ya sehemu za Kisumu, Kitale na baadhi ya mitaa za Nairobi kulingana na vyombo vya habari vya Kenya ambapo maandamano yameshuhudiwa. Odinga na viongozi walio karibu naye wanasemaje kuhusu wafuasi katika kaunti 42 ambazo wafuasi wake hawakujitokeza licha ya kuitisha maandamano kote nchini?
Naam, asante Kenneth. Odinga bado hajazungumzia kuhusiana na hilo, lakini kwa Wakenya ama baadhi ya Wakenya ambao tumezungumza nao, kwanza wanazungumzia kwamba tayari idara ya usalama hapa nchini Kenya siku ya Jumapili iliweka rasmi kwamba maandamano ambayo yatakuwa yanafanyika siku ya leo sio rasmi. Kwa hivyo nadhani baadhi ya Wakenya waliofia kufika katikati mwa jiji au katika baadhi za kaunti kushiriki maandamano ambayo yalikuwa yameitishwa na Bwana Odinga kwa ajili labda ya kuhofia kukabiliana na maafisa wa polisi ambao tayari wale ambao walijitokeza kama ulivyoona kupitia video ambazo tumezituma leo zilionyesha wazi kwamba kulikuwa na makabiliano makali sana baina ya maafisa wa polisi na wale ambao walijitokeza kushiriki maandamano ambayo yaliitishwa na Bwana Odinga. Na baadhi ya watu hasa katika kwa mfano mtaa wa Kibra, Mathare, maeneo mengine pale Pangani, wengi walishindwa kufika katikati mwa jiji, manake maafisa wa polisi waliweza kuweka ile doria kali sana katika sehemu zile, na wale ambao walikuwa mjini walikuwa ni wachache sana. Na nadhani pia baadhi ya Wakenya tayari wengine wanasema kwamba wamechoka, watakuwa wanaandamana kila siku, lakini maisha au gharama ya maisha bado inazidi kuwa mbaya.
Kwa kufuatilia hiyo stori yako ambayo umeandika, Odinga na wafuasi wake walikuwa wamesema kwamba wana orodha ya mambo ambayo wanataka kumkabidhi Rais Ruto. Kuna mtu yeyote alifanikiwa kukabidhi hiyo orodha kwa Ruto?
Na imekuwa ni vigumu sana kwa wao kufika au hata kukaribia lango la Ikulu, manake kulikuwa na maafisa wa polisi ambao wameweka doria kali sana. Kwa hivyo ilikuwa ni vigumu sana kwa wao kuweza kufika, na vile vile walikuwa wanatarajia wakishindwa kufika katika ikulu ya rais, basi wataelekea katika afisi ya rais ambayo iko katikati mwa jiji la Nairobi. Lakini pia hiyo ikakuwa ni vigumu, manake maafisa wa polisi waliweka ile, yani waliweka hakikisho kwamba Bwana Raila Odinga hatoingia katikati mwa jiji la Nairobi, na ndiposa alipokuwa anajaribu kutoka katika hoteli ya Serena ikawa ni vigumu zaidi kwake kuweza kutoka, na msafara wake ukasukumwa nje ya jiji la Nairobi, na mwisho akajipata katika mtaa wa Eastleigh hadi alipomalizia msafara wake katika barabara ya Thika Road.
Na wakati alikuwa anaongoza maandamano, Rais William Ruto na naibu wake Gachagua walikuwa na shughuli gani ya siku?
Na tukimzungumzia Gachagua, alikuwa katika kaunti ya Mombasa akiwa na shirika la USAID na vile vile mashirika kutoka nchi ya Ukraine ambao walikuwa wameleta msaada katika taifa la Kenya, na alikuwa pale kuweza kupokea, lakini aligusia mambo ambayo yanaendelea katika jiji la Nairobi, mojawapo ikiwemo kwamba alimtaka kiongozi wa ODM Raila Odinga kusitisha maandamano ambayo yanafanyika katikati ama katika taifa la Kenya, akieleza kwamba tayari wafanyi biashara wamepoteza zaidi ya bilioni 2. Hayo ni kulingana na Bwana Gachagua, na anamsihi kwamba aweze kusitisha maandamano haya ambayo yanazidi kuwaweka Wakenya katika hali ngumu zaidi. Lakini kwa upande wake Rais William Ruto alikuwa Ikulu na shughuli za kumwapisha msimamizi wa masuala ya sheria yalikuwa akiendelea katika Ikulu ya Nairobi, na nadhani basi yeye pia alikuwa akiendelea na shughuli zake wakati nchi ilikuwa ikiendelea na maandamano hasa jiji la Nairobi.
Asante Huba, anaarifiwa kwamba maandamano yatakuwa yanafanyika kila Jumatatu. Kila mara unapoenda kutuandalia taarifa kwa makini. Shukrani.
Asante.